Yes. Asante sana. Na Biblia imenituma nihubiri katika hili eneo. Maanake naona kuna wengi wanahitaji kuhubiriwa hapa. Na msiniangalie mkafikiria ati pastor amekuja kuomba kitu kidogo ama amekuja kuitisha sadaka. Hapana. Na usiniangalie nimevaa manguo imeraruka. Maanake hata Biblia inasema Yesu atakuja kama mwizi. Ningependa niwakukumbushe, sijakuja kukuomba chochote na wala sitakuitisha hata shilingi yako moja. Nimekuja kuwapatia neno. Amen.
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 Basi na maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Yohana ni ukurasa wa 3 mstari wa 16. Na maandiko yanasema, kwa maana Mungu alipenda sana dunia. Kwa maana Mungu alipenda sana nini?
Dunia.
Kwa maana Mungu alipenda sana dunia, ndiposa akamtoa mwana wake wa pekee. Mwana wake wa nini?
Wa pekee
Wa pekee.
Yaani Mungu akampenda sana dunia, akatoa mwanao wa pekee.
ili kila mtu
Wewe unaweza fikiria tu, yule mwanako wa pekee, hauna mwingine, umtoe kwa sababu ya kuokoa dunia. Basi Biblia inaendelea kutuambia kuwa yeyote atakayemwamini, yeyote atakayefanya nini?
mwamini.
Muamini.
Atakayefanya nini?
Mwamini.
Muamini.
Hatachomeka, hataangamia, bali atapata uzima wa milele. Amen.
Amen.
Amen. Na kama hilo neno limekuguza mahali, unaweza ukaamua umnunulie pasta chai.
Amen.
Maanake unapata tumetembea kutoka mbali, nimekuwa maeneo ya Mlolongo, tumetembea hata
Sema ati nini?
Sema hawezi toa sadaka.
tumetoka chini huko, tumekuwa River na nini na nini.
Nasema.
Unaweza guzwa na roho ukaambia pasta,
Si we pasta ulisema uchukue sadaka.
na mimi sichukui sadaka.
Na nini?
Kitu nasema ni kama umeshikwa na roho, unaweza toa 50 bob yako ndugu, useme pasta, kunywa chai, pasta, kunywa maji.
Na si umesema?
Amen.
Unajua hiyo?
Amen. Bana, hivyo ndio baraka inatafutwa.
Amesema.
Baraka inatafutwa kwa kutoa, ni kwa kutoa ndio unapata. Amen.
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 Yes, nani mwingine angependa kutoa kama ameguzwa? Yes. Na sijakuja kukuitisha chochote. Nani mwingine angependa kutoa?
Utakuja kutuhubiria kesho?
Hiyo ni kuitisha.
Hata kesho nitapitia.
Haya, mimi nitakuona kesho.
Mambo ya Biblia itaki unasema ati kesho nini? Mungu anataka mtu anaamua saizi na anafanya kitu. Ukiamua unaweza peana hata kama ni simu, uambie pastor, jishikilie na hii. Hubiria watu kwa simu. Yote inakubalika. Amen.
Hii simu yangu ndio biashara. Na mimi nikikupea hii simu mimi ninakwisha kabisa. Ai, wewe si ulisema hutaki
Kunywa chai.
Na si umesema hutaki sadaka?
pesa na hutaki sadaka.
Unaitisha nini saizi?
Usema unaitisha nini?
Unajua nini?
Usibishane na mtumishi
Na
Huyu hata si
wa Mungu.
Wewe, wewe tuondokee bwana.
pastor huyu, huyu hata si pastor huyu.
Tuondokee bwana.
toka hapa.
Mfukuze aende.
Toka hapa.
Usibishane na mtumishi wa Mungu.
Kwa sababu wewe unahubiri unasema hutaki chochote, mara tukupe chochote.
Enda wewe. Enda kama umeenda.
Sasa unahubiri nini?
Hata fea.
Hatukuelewi.
Na hivyo ndio mtabaki kuwa maskini.
Haina shida.
Ai, hiyo
Wewe enda.
Mtateseka mpaka mshangae.
kwanza hata tu sijui huyu pastor ni pastor gani.
Wewe ndo unateseka hata una fare.
Umeona pastor kama huyu?
Pasta mgani anataka pesa?
Bomoko.
Wacha hivi unaona hata nguo yake hivi imeraruka.
Ati anasema tunateseka mpaka tushangae.
Yeye
Na yeye mwenyewe
Ati
ameteseka.
anateseka.
Imagine.
na yeye mwenyewe anateseka. Unaona?
Hadi anaomba coins.
Ati fare.
Hey.
Hebu tuendelee na story yetu sasa.
Kwani alikuja na ai?
Yes.
Oh, so ngoja nakwambia.
Amesumbua sana.
Kwamba umeona vile nimetrend.
Si ndio? Watu wananga kazi.
Kwambia nimetrend.
Hey, umetrend, eh?
Alafu huyo pasta anakuja hapa kutuboesha, ona tu.
Yeah. Hey, hey. Yeah, iko smart.